Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona da, ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Manake sasa ama leo.
Alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa khatamin nabiyyin wa alihi wa ashabihi alladhina ittaba'uhu waqtadaw bihi qawlan wa fi'lan wa adlan wa ihsana. Amma ba'du. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi niliyesimama au niliyekaa mbele yenu haina maana ya kwamba mimi ndiye ninayejua kila kitu kuliko nyinyi nyote hapo mnaoniangalia, bali mimi ni mwanafunzi kama nyinyi, au mimi ni mwanafunzi zaidi yenu nyinyi. Kwa nini? Kwa sababu miongoni mwenu mnaoniangalia, huenda miongoni mwenu yuko ambaye amenizidi mimi sana kwa ilmu. Hii ni kuthibitisha kauli ya Mwenyezi Mungu pale aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim wa fawqa kulli dhi ilmin alimin, na Mwenyezi Mungu ameweka juu ya kila mjuzi yuko aliyezidi, lazima anayejua zaidi. Asiyezidiwa ni yeye Mwenyezi Mungu peke yake. Alkamalu lillah, ukamilifu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo kilichoniweka mbele yenu si kwamba mimi ndo ninajua zaidi kuliko nyinyi, bali kilichoniweka mbele yenu sasa hivi hapa ni kutokana na kauli nyingi tu zilizokuja ndani ya Qur'ani za kututaka sisi Waislamu tukumbushane kila mara, kila wakati mambo ya dini yetu. Kila ukifungua Qur'ani, fadhakir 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 fadhakir, Muhammad mtume wangu, kumbusha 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 kumbusha. Hilo ndo jambo ambalo nimeliweka mbele yenu mimi sasa hivi, na jambo ambalo nitalikumbusha mimi, ambalo nimeanza kulikumbusha wiki iliyopita nyuma, ni mambo sita ambayo anayapata shahidi. Mambo sita yale yanapatikana katika alamatu husnil khatima. Kuna pahala katika mtaa unaoitwa Amani Magogoni, mtaa ule kuna msikiti ambao unaitwa Masjid Taqwa karibu na Sharia House. Hayo mambo nimeyaanza mwanzo kabisa, alamatu husnil khatima. Kuna alama 18 za uzuri wa mwisho. Hapa nilikuja kuianza katikati, lakini insha Allah nitaweka muda nayo nije nianze mwanzo kabisa alamati husnil khatima, kisha baadaye yatakuja kupatikana hayo mambo sita anayoyapata shahidi baadaye. Lakini kwa leo inshallah sasa hivi tutaendelea na yale mambo sita pale tulipoachia juzi inshallah. Tumeachia kwamba wayamanu, na shahidi vile vile huwa anapata amani alfaza al-akbar, kutokana na mfadhaiko uliokuwa mkubwa mno. Wayuhalla hilyata al-iman, na vile vile shahidi huwa anapambwa kwa pambo la imani. Hilyatun, nini maana yake? Hilyatun maana yake zinatun, yani pambo au urembo. Kwa nini shahidi apambwe kwa pambo la imani? Ili aonekane more attractive, yani anavutia sana. Ili mtu uvutie, basi uwe na pambo la imani, sio kanzu na kofia tu na kilemba na joho. Hii itakuwa bado. Ili uvutie mtu, basi upambwe na pambo la imani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anampamba shahidi kwa pambo la imani ili aonekane more attractive, anavutia mno. Jambo jingine analopa shahidi, wazawaju, na huozeshwa min alhuri al'aini, katika huri al'ain. Huri al'ain ni wanawake wa peponi hao. Hapa kuna maneno mawili tunayapata katika hichi kipande, wayuzawaju min alhuri al'ain, tunapata hurul ain na tunapata yuzawaju. Hapa tunapata kitu ndoa, maana huozeshwa rasmi kisharia kabisa. Tujiulize suala, nini maana ya ndoa kwa ufupi? Ndoa is the formal union, ni muungano ulio rasmi of a man and a woman, wa mwanamke na mwanamume, typically recognized by law. Kikawaida Muungano huu unajulikana kisharia kabisa, unajulikana kisharia, by which they become husband and wife. Kwa muungano huo au ndoa hiyo, baadaye wawili hawa mke na mume, ani huyu mwanamke na mwanamme, ndo baadaye huwa wanakuja na kwa mume na mke kwa muungano huo. Hiyo ndo maana ya ndoa kwa ufupi. Sasa tujiulize, je, ni nini huyu hurul aini? Hurul ain, alhuru, neno huru maana yake nisau ahli aljannati, hawa ni wake wa watu wa peponi au ni wanawake wa peponi hawa. Hapa tunazungumzia pepo, hatuzungumzii katika moto, kwa sababu motoni hata ukiwa na mke basi hutomfaidi motoni. Wewe chukulia mfano tu hapa hapa duniani, kipindi cha jua kali, pengine maskini wewe unafanya kazi za usiku, pengine mlinzi au kazi nyingine zozote zile unafanya kazi usiku, na ukitoka asubuhi umekwenda marikiti, umekwenda hapa, muda wako uliopata kupumzika na mkeo nyumbani ni mchana. Basi unakwenda unakoga vizuri ili upumzike na mkeo, na pengine maskini hapo ulipo una kijibanda tu ambacho hata dari hakina, feni hakina, air conditioner hakina, kimelazwa bati tu, hata dari hamna, na Mwenyezi Mungu hajakujalia uwezo wa kupata kutia madirisha labda ukapata hewa ndani, umeziba kwa matofali pale au kwa udongo, joto moja kwa moja, na kipindi cha jua kali, unahisi vipi wewe pale utastarehe vipi na mkeo pale? Ndio hiyo kishida shida tu basi. Kwa hiyo hatuzungumzii mwanamke motoni, tunamzungumzia peponi, kwa sababu motoni hata kama unaye mwanamke mmoja, wawili, watatu, hata 20, hutowafaidi motoni, hutowafaidi. Kwa sisi tunamzungumzia peponi, mwanamke peponi. Nisau ahli aljannati, hawa ni wake watu wa peponi. Kwa hiyo neno alhuru, nisau ahli aljannati, mufraduhu haurau, mufradi wake yani umoja wake anaitwa haurau. Wakiwa wengi ndio wanaitwa huru, na akiwa mmoja anaitwa haurau. Sawa sawa na kisu kikiwa kimoja kinaitwa kisu, na vikiwa vingi vinaitwa visu, au na mambo mengine mengine yani. Kwa hiyo wakiwa wengi wanaitwa alhuru, na akiwa mmoja anaitwa haurau. Mufraduhu haurau, mmoja anaitwa haurau. Wa hiya ashadidatu, na nini maana hiyo haurau au huru? Wa hiya ashadidatu albayadu alain, na hiyo ni ule ukali wa weupe wa macho. Katika macho ndani kuna weupe, kuna sehemu nyeupe. Basi hiyo sehemu yake huyo huru mwanamke wa peponi ni nyeupe mno. Wa hiya shadidatu albayadu alain, na hiyo huru maana yake ni ule ukali wa weupe wa jicho. Ashadidatu sawaduha, na ule ukali wa weusi wa lile jicho lake. Katika kile kiini kuna weusi, kuna sehemu ina weupe na kuna sehemu ina weusi. Basi ule upande wa weusi ni mkali mno, weusi mkubwa mno, na ule upande wa weupe basi ni mkali mno ule weupe wake. Ndio maana akaitwa hivyo hur, ndio maana ya hur. Walaini, na hii neno aini si anaitwa hurul ain. Alhuru tumesema ni ule weupe, ukali wa weupe na ukali wa weusi. Sasa hii neno aini, walaini maana yake nini hii? Hii ni wasi'atu laini, ni ule ukubwa wa macho yake, ana macho makubwa mno. Fi husni, katika uzuri. Tusiende mbali, hapa hapa duniani Mwenyezi Mungu amewajalia kuna akina mama wana macho makubwa mazuri, ingawaje hayafanani na hao huko hurul aini, lakini wana macho makubwa tena mazuri. Jicho hili anaweza kalitumia kwa uadui akakutisha, au jicho hili anaweza kalitumia kwa kukuvutia wewe. Kuna pahala unaweza kumkuta mwanamke ana macho makubwa, halafu kati ya wanja na pengine kope zake kaziongezea, alafu baadaye ana uwezo wa kulifumba jicho moja, uso wake usikunjane na wala jicho jingine lisitetereke, akakuangalia kwa jicho moja na hilo akalipeleka huku na huku.
Na wakati mwingine akakukonyeza kwa jicho moja tu, mtu anaweza anahisi, anajua sasa huyu ninamuumiza sasa hivi, make kumwangalia humuwezi, ana macho makubwa mno, yanapendeza, anakufanyia makusudi, maana ana uwezo wa kukonyeza kwa macho yote mawili, na wakati mwingine anakukonyeza kwa jicho moja tu, anajua sasa huyu ninamuumiza, lakini ndo basi, na wewe kumwangalia huwezi, manake ana macho makubwa. Hapa hapa duniani hayafanani huko, lakini hapo hapa Mwenyezi Mungu hapo kawajalia wana macho mazuri wanawake hao. Hii ni neema ya wanawake peponi, neema ya wanawake wa peponi. Maana Mwenyezi Mungu angelikuwa kataja neema zote za peponi, akisha baadaye asitaje wanawake, basi maadui zake wangelipata la kusema, wakasema hii pepo gani hii? Kweli maji yapo, maziwa yapo, asali ipo, kitu gani kipo, ndege wapo, lakini kumbe hakuna wanawake bwana. Ah, pepo gani? Lakini wanawake wako. Asingetaja Mwenyezi Mungu wanawake, basi ingelikuwa hii pepo haina maana pesa mbili, lakini wanawake wako. Kwa hiyo maadui zake kawafumba midomo, hana la kusema. Wanawake wapo, wanawake ambao ni fair wives, good and beautiful, ni wanawake wenye fair. Fair ina maana mbili, kuna maana nzuri na vile vile ina maana ya haki. Ukitaka zote tafsiri kwamba ni wanawake wenye fair kwa waume zao, wenye kujua haki za waume zao, sawa. Na ukisema wanawake wazuri, hiyo fair kama utaitumia sawa. Good, wanawake wazuri, and beautiful, na warembo mno, warembo mno, wanawake ambayo lam yatmithunna insun qablahum wala jan, hajawagusa insun, mwana binadamu yoyote, kwa maana binadamu yoyote hajawagusa wanawake hao, si tajiri si maskini. Mwanamke huyu angeletwa mmoja tu duniani, Mwenyezi Mungu akamleta mmoja tu duniani, basi ingalikuwa fitna ya dunia nzima, watu wangeliuana. Maskini anamtaka mwanamke huyo, tajiri anamtaka mwanamke huyo. Mmoja tu angeletwa duniani, basi ingelikuwa fitna. Lakini Mwenyezi Mungu anasema lam yatmithunna, hajawagusa insun, binadamu yoyote kwa maana yoyote, qablahum, kabla ya hao waume zao. Maana sasa hivi kila mmoja hapa Mwenyezi Mungu atujalie tuende peponi, tuende peponi. Kwa hapa kila mmoja tayari anao wa kwake, na si kwamba aende kule tena apose, aende pahala pengine akataliwe mtu na hivi na hivi, hapana. Yuko tayari wake kashaandaliwa mtu, hawa ni fulani, hawa ni fulani, hawa ni fulani, hawa ni fulani, tayari. Manake si kwamba tena aende akapose mara hapa akataliwe, mara hivi mara hivi, hapana, tayari. Kwa hiyo lam yatmithunna, hajawagusa insun, binadamu yoyote, qablahum, kabla ya waume zao, ambao hawa duniani utakwenda kuwa ndo waume zao pale, wala janu, wala jini wa aina yoyote hajapatapo kuwagusa wanawake hao. Kule akhera itakwenda kuwa hakuna mtu yoyote atayekwenda kujigamba kwamba mwanamke huyo kama hujampata wewe tu, mwanamke huyo, hakuna hata mmoja atakwenda kujigamba hivyo. Nini Bwana Mtume anasema kuhusu hurul ain? Bwana Mtume anasema kuhusu hurul ain, la tuudhi mraatu zawjaha, hatomuudhi mwanamke mumewe. Hii imekuja kwa namna ya habari, lakini ni katazo, anakataza Bwana Mtume kwamba mwanamke asimuudhi mumewe. Imekuja la tuudhi mraatun zawjaha, hatomuudhi mwanamke au mke kumuudhi mumewe, lakini hili ni katazo, anakataza asimuudhi mke kumuudhi mumewe, ni katazo. Fi dunia, duniani, yani hapa inakusudiwa bighairi haqin, pasina haki maalumu, pasina haki maalum, kwa sababu kuna wakati mwingine iko haki ya kumuudhi mume. Kwa mfano, hataki kuamka kwenye sala alfajiri, utamuamsha hata kama anakereka, muamshe akasali alfajiri, ni haki yako, una haki hapo, umwamshe akasali kama hataki kwenda kusali. Kwa hiyo haitaki kumuudhi bila haki, Bila usawa maalumu. Kwa hiyo atakapomuudhi mume, mke kumuudhi mume, illa qalat zawjatuhu min alhuri al'ini, isipokuwa wakati ule huwa anasema yule mkewe min alhuri al'ini, ambaye ni katika wake wa peponi kule hurul aini. Pengine anamuona kwa Mwenyezi Mungu si kubwa hilo. Mwenyezi Mungu kajalia katika kiganja chako tunakamata kijipande kidogo tu cha simu, unaona dunia nzima, unabinya button tu pale au touch ile unafanya una touch tu hivi, una slide saa saa saa, uko Marekani, uko Uingereza, uko Arabuni, uko Afrika, uko wapi. Si kubwa hilo kwa Mwenyezi Mungu kwamba yule hurul aini huku anaona yale mateso anofanywa mume na mkewe. Si kubwa hilo kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ina maana kila mke wa duniani anapomuudhi mume, basi husema yule mwanamke wa kule ambaye ni mke mwenza, ingawaje watu hawataki wake wenza, lakini wake wenza nao tena wazuri zaidi, wazuri zaidi kuliko hawa duniani. Illa qalat, isipokuwa husema zaujatuhu min alhuri alini, yule mke katika hurul ain huwa anamwambia la tuudhihi, we acha kumuudhi mumeo, unamuudhi sio, usimuudhi mumeo. Qatalakillahu, akulaani wewe Mwenyezi Mungu. Hapa kaweka alama ya mshangao, hapa kaweka alama ya mshangao, kama ni maneno ya kushangaa haya. Unamuudhi mumeo wewe, la tuudhihi, usimuudhi. Qatalakillahu, akulaani Mwenyezi Mungu wewe. Yule mwanamke hurul ain anamwambia mke mwenzio wa duniani usimuudhi. Fa innama, kwani kwa hakika si vingine vyovyote, huwa huyo mumeo wa duniani ulionaye sasa hivi, au huyo mume wetu, maana naye ni mke mwenziwe vile vile, indaki, kwako wewe, dakhilun, huyo ni dakhili, tunamuonea bure wewe. Nini maana dakhilun? Dakhilun maana yake dhaifun, huyo ni mgeni tu, huyo ni mgeni tu, hapo anapita njia tu, mgeni tu huyo. Wanazilun, na vile vile huyo ni mpita njia tu, msafiri, hapo anapita njia tu duniani, mambo yote hapa huku kwetu sisi. Kwa nini namwambia hivi? Lianna muddatal maqami fi dunya, lianna muddatal maqami fi dunya, kwa kuwa muda wa kuishi duniani, wa in talat, na hata kama utarefuka namna gani, fahiya qasiratun, basi huo ni mfupi tu, mfupi tu. Hata kama utarefuka namna gani, basi huo muda ni mfupi tu wa kuishi duniani. Kuna watu wameishi mpaka miaka 200 hapa, 300, wako wapi sasa hivi? Kuna watu wameishi mpaka 500, wako wapi sasa hivi? Kuna watu wameishi mpaka 600 miaka. Kuna watu, Nabii Nuhu kaishi miaka 950, bado 50 tu apate miaka 1000. Miaka 950, ila 50 ama, isipokuwa miaka 50 tu afike miaka 1000. 1000 yuko wapi sasa hivi Nabii Nuhu? Lianna muddata almaqami fi dunya, kwa kuwa muda wa kuishi duniani, wa in talat, na hata kama utarefuka namna gani, fahiya qasiratun, basi huo bado ni mfupi tu, binadhari ila al-akhira, kwa kulinganisha na muda akhira. Kisha yule mwanamke hurul ain huendelea kumwambia mke wa dunia, mke mwenzio duniani, yushiku, umekaribia muda, an yufariqaki, wa kufarikiana na wewe huyo mke wa duniani, yani wa kutengana na wewe, ilaina, kuja kwetu sisi. Kwani sasa hivi kama ameandikiwa kuishi miaka 40, si ana 30, imebaki mingapi hapo? Hiyo 10 ndo mingi, kabakisha miaka 10 tu basi hapo. Kama mtu kaandikiwa kuishi miaka 50, sasa na 40, mingapi ilobaki hapo? Si 10 tu. Basi ni kwamba tunachokuambia sisi au tunachokuambia mimi mke mwenzio wa huko peponi ni kwamba yushiku, tayari umekwisha kukaribia muda, an yufariqaki, wa kufarikiana na wewe huyo mumeo, yani kutengana na wewe, ilaina, kuja kwetu sisi. Na akija huku ndo utaona sasa, huku tunampa matunzo yote sisi. Kwa hiyo shahidi, Wayuzawwaju, na huozesha shahidi, min alhuri alaini, katika wanawake ambao ni hurul ain, huozesha shahidi wanawake wazuri hao wenye macho mazuri. Na ukitoa wanawake hao vile vile anasema wayuzawwaju min alhuri alaini, na huozesha wanawake hao wazuri wenye macho mazuri, macho makubwa, macho yenye meupe sana, macho yenye weusi sana hao. Ingawaje sisi binadamu sasa hivi kila mtu kwa mwanamke kuna kile ambacho kinamvutia kila mtu, na halazimishwi mtu, halazimishwi kwamba wewe lazima usipende hichi penda hichi, halazimishwi mtu, ye mwenyewe tu mtu kinachomvutia mtu, halazimishwi mtu. Lakini namna Mwenyezi Mungu alivyowaumba hao huko, ukitaka usitake utawapenda. Na hakutaja vitu vyote kwamba labda kiuno chake labda kiko hivi, labda matiti yake yako hivi. Kataja macho, kwa macho itosha, hiyo hiyo macho itoshe ya kujumlisha kila kitu uzuri wake. Kataja macho Mwenyezi Mungu, kila unapokwenda kataja macho, hiyo hiyo moja basi itoshe kwamba huyu mwanamke ni mzuri. Na ukitaka usitake utampenda tu. Angeletwa duniani hapa ingekuwa fitna ya watu wote dunia nzima hapa. Matajiri wangemtaka wao, masikini wao, viongozi wao, raia wao, watu wangeuana hapa dunia nzima wangeuana. Kwa hiyo utampenda tu, ukitaka usitake utampenda mwanamke huyo. Ingawaje hapa duniani kila mmoja ana jambo lake la kupenda kwa mwanamke, huyo anapenda hichi, huyo anapenda hichi, hata halazimishwi mtu. Bwana Mtume anasema tunkahu nisau, kuna pahala pengine imekuja tunkahu almar'atu. Hii hadithi hii ipo katika kitabu cha Imam An-Nasai. Tunkahu nisau, huolewa wanawake, liarba'atin, kwa mambo manne. Jambo la mwanzo, limaliha, huolewa mwanamke kwa mali yake. Bwana Mtume anasema hii mimi wala handanganyi mtu kitu, najua kuna wengine wakioa wanafuata mali, na hili jambo hili Bwana Mtume hajalikataza. Sawa, watu wawe kwa mali, hajalikataza hili. Angelikuwa alifanya angelikataza, kwa sababu yeye mwenyewe Bwana Mtume kaoa mwanamke mwenye mali kama Bi Khadija mwenye mali yake. Tunaona katika sira, wakanat, na alikuwa mama Khadija dhata sharafin wa malin, ni mtu mwenye mali, utukufu, yani heshima na mali nyingi, na sio kijimali kidogo tu, pesa kunulia mboga tu labda, hapana, mali kwa maana ya mali. Tastajiru rijala, alikuwa akiwakodi wanaume au akiwaajiri wanaume, fi maliha, katika mali yake. Nadhani mchezo. Waqad ikhtarathu, na kwa hakika Bi Khadija alimchagua Bwana Mtume lihadha alamali, kuifanya kazi hii, liannaha, kwa kuwa Bi Khadija samiat, alisikia, bisidqihi, kwa ukweli wake Bwana Mtume. Alisikia kuna kijana anaitwa Muhammadi, ni mtu mkweli sana, wa amanatihi, na uaminifu wake kwamba ni mwaminifu, wa akhlaqihi sharifa, na tabia zake tukufu. Alisikia kuna mtu mtukufu mno, tabia zake hivi, akabidi amtafute, ndo akampa kazi hii. Kisha baadaye Bwana Mtume yule Bi Khadija mwenye akavutiwa na Bwana Mtume, akawa na shoga yake anaitwa Nafisa, akamwambia Nafisa, mimi Muhammad bwana itabidi anioe, itabidi anioe tu huyu, hakuna hila nne. Kwa hiyo kaza akamwachia Nafisa, Nafisa akamtilia makrosi mpaka pale Bi Khadija ndo mwenyewe aliyotoa mahari kumpa Bwana Mtume, Bwana Mtume akamuoa Bi Khadija. Kwa hiyo hili jambo la kuoa mwanamke mwenye mali Bwana Mtume hajalikataza, na yeye mwenyewe kaoa. Anasema limaliha, mwanamke anaolewa kwa mali yake. Mimi najua kuna watu wanafuata mali, ala hanidanganyi mtu kitu, mimi najua. Walihasabiha, na vile vile mwanamke huolewa kwa nasabu yake, najua mimi, wala hanidanganyi mtu kitu. Kuna watu wanafuata nasabu nzuri, najua. Walijamaliha, na vile vile huolewa mwanamke kwa uzuri wake, najua mimi, wala hanidanganyi mtu kitu, najua kuna watu wanafuata uzuri, na uzuri uko namna nyingi. Kuna uzuri wa quality. Kama kwa mfano wazungu zamani, sijui kama sasa hivi vile vile, wale wazungu ambao nywele zao ni nyeusi, wale wana thamani zaidi kuliko hawa blonde nywele zao ambazo ni manjano manjano, nyekundu nyekundu, hawa wale wana thamani zaidi. Kuna watu wanaoka quality, au vile vile kuna uzuri wa shepu. Shepu, kuna wengine wanafuata shepu. Kuna mwingine inamuua sana shepu ile ya straight body. Straight body ni ile shepu ambayo imekaa kama alifu au nambari moja, inawaua rohoni watu au moyoni. Kuna mwingine humwambii kitu kwa figa nambari 8, humwambii kitu, Ile umbile ambalo limejikatakata nambari 8 nambari 8 hivi, humwambii kitu mtu, hata useme nini, humwambii mtu kitu. Na kuna mwingine, na vile vile kuna uzuri wa rangi, kala. Kuna wengine wanafuata kala, kuna mwingine humwambii kitu kwa rangi ya dhahabu, na kuna mwingine humwambii kitu kwa rangi ya brown, na kuna mwingine humwambii kitu kwa rangi nyeusi. Kwa hiyo walijamaliha, na mwanamke vile vile huolewa kwa uzuri wake. Bwana Mtume anasema mimi najua, wala handanganyi mtu kitu. Kuna wengine wanafuata uzuri, na hili pia Bwana Mtume hajalikataza. Hajakataza hili la kuwa mwanamke kwa mali wala kwa nasabu wala kwa uzuri, hajalikataza. Maana angelikataza tungeona, hajalikataza. Hili jambo ambalo sasa watu huliweka mwisho la dini, naenda akasema ngoja niliweke mwisho. Watu wanaleka mwisho hili na mimi naleka mwisho hili. Walidiniha, na mwanamke vile vile huolewa kwa dini yake. Kuna wengine huwa wanafuata dini, lakini hilo watu wanaleka mwisho na mimi ninaleka mwisho. Walidiniha, na kwa dini yake. Kisha Bwana Mtume akasema fadhfar bidhati dini, basi fanya juu chini wewe mwanamume Muislamu, umtafute, umpate, umuoe yule mwanamke mwenye dini. Ukifanya hivyo taribati yadaka, itabarikiwa mikono yako. Yani sawa sawa na kiganja kile, kama utaweka katika mchanga basi hakitorudi kitupu, lazima kitarudi na chembe mbili tatu za mchanga. Kwa sasa hivi inshallah tuishie hapa, au tuishie hapa kutokana na tukirekodi ya kama dakika 30 kisha baadaye inatupa shida kuirusha. Inshallah sasa hivi nitaendelea tena. Kwa hapa tunakata, tutaendelea tena inshallah.